Mimi naweza nikashindana na mtu niliyemuoa? Mtu niliyeenda nyumbani kwao nikamlipia mahari, nikamleta kwangu, nikambadilisha jina, nikampa jina langu, nikampa mimba, akaenda leba, akafyatua mtoto wa kwanza, akafyatua mtoto wa pili, akafyatua mtoto wa tatu. Nishindane naye kweli? Mbona mnakuwa hamna akili? Tena baada ya hii post nitashare video moja ambayo Pastor Rose anasema kabisa, mimi nimemlea, nimemjenga, I've built her, I've helped her. Na anawaambiaga hata kwenye mkutano, mimi nimemtoa mapepo chumbani. I'm the father to her. I'm not, mimi sio tu mume. Mimi ni baba ambaye Mungu alinipa, lea huyu mtu. Sasa nawezaje kushindana na Rose kweli? Mnakaa mnaongea ujinga mpaka nawashangaa. Mimi nishindane na mke wangu? Afu nyinyi, mimi ni Mkuria. Hili ni kabila la viongozi, kabila la wanajeshi. Hatutikiswaji sisi na mtu. Sasa eti anashindana na mke wake. Kwa hiyo sasa mimi nisiposti kwamba naenda Kongo, ni mashindano. Nisiposti niko South Africa, ni mashindano. Nisipige picha niko VIP. Kwanza wewe wengi hapo hata uwezo wa kupita VIP hamna. Sasa mimi nikipiga picha niko VIP, ndio sasa ninaonekana ninaharibu. Sasa hivi unaona hata akicheka anacheka huku ana maumivu. Wewe maumivu yako wapi? Wewe umeona kuna mtu ana maumivu wapi? Ya kutoka wapi? Hakuna huo ujinga. Sisi tunaenda mbele na huduma. Mtu mwingine anasema, oh, umemwacha mke wako. Wapi? Wewe umewahi kusikia wapi nimeacha mke? Una ushahidi? Una pepa za kuonyesha kwa mimi nimeacha mke? Oh, mbona hatumuoni mama kanisani? Kwani ni mara ya kwanza ameacha kuja kanisani? Wewe ndio unaona leo. Mbona hatuwaoni pamoja? Ni lazima tuwe pamoja kama kumbikumbi. Is it a must? We people grow. Na maisha yanakuwa, watu wanaongezeka. Lazima tuambatane kila mahali? Sio lazima. Kwanza kuna huduma tano. Kuna huduma tano. Tusome andiko kwanza. Baba kaa kimya. Nani wa kukaa kimya? Mimi naitwa Nick Shaboka. Oh, ukiongea ndo unaharibu. Acha kiharibike. Ukiongea ndo unaharibu, unaharibu nini? Na sasa hivi ukinitukana nashuka na wewe mazima. Mungu na hapa. Nashuka na wewe mazima. Yaani nashuka na wewe mazima. Angalia Efeso 4:11. Anasema naye aliwatoa wengine kuwa mitume. Angalia Efeso 4:11. Naye aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Hapa hakuna huduma inaitwa ndoa. Haipo. Hakuna huduma inaitwa ndoa. Kuna huduma ya utume, unabii, uinjilisti, uchungaji na ualimu. Huduma ziko tano. Hakuna huduma inaitwa ndoa. Ndoa ni kama, sijui niiteje. Ndoa ni kama kilainishi cha kuwasaidia kwenda. Lakini hakuna wito unaitwa ndoa. Wala hakuna mtu aliyeitiwa kwamba oh, wito wangu mimi ni ndoa. There's no nonsense like that. Tumeitwa kuhubiri injili, watu waje kwa Kristo. That's what we need to do. Preach the gospel, bring people to Christ. Sasa haya mengine ni by the way tu za kutusaidia kwenda mbele. Right? Hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tusijaribu kulazimisha sasa kwamba let's say kumetokea changamoto mahali. Kumetokea changamoto mahali. Basi sasa ndio mtu aache kutumika sasa. Yaani kwa mfano ingetokea nimeachwa ndio nijiue. Yaani kwa mfano ingekuwa sasa ni kweli, kwa kweli sasa nimeachwa, nijiue, nijitoe roho. Niache kuhubiri. Mimi nina watoto wananitegemea, watoto wa kiroho, watoto wa kimwili, nasomesha watoto, na support ndugu zangu, na support wachungaji. Kuna watoto wachungaji na walipia mpaka vyuo vikuu huko wanasoma. Mimi nitakaaje chini sasa?
Kwamba nijikunje mikono hivi nitulie sasa kwa sababu kuna vitu vimeshindikana. Hapana. Hapana. Hilo swala la kuacha mke ambalo amelisema huyo dada, ataenda mahakamani kutolea ushahidi, kwa sababu mimi ni public figure, ni kiongozi wa kiroho. Unapoenda kutangaza taarifa zangu ambazo si za kweli na ukazisimamia na zikaenea, unatakiwa kuja na ushahidi kwamba okay, wewe unasema mimi nimeacha mke, wapi? Mimi sijawahi kuacha mke popote. Kwanza natoka familia ambayo ni familia bora. Baba yangu mpaka anafariki yuko na mke wake. Mimi sijui kuachana kwetu. Sijatoka nyumba ya hovyo mimi. Mama yangu aliolewa na akakaa na mume wake mpaka anafariki. Right? Na baada ya mzee kufariki, mama amekaa miaka sijui mingapi, za karibuni miaka 12. Hata hakudate na mtu mpaka tunamzika. So sijatoka nyumba iliyopasuka mimi. I come from a very stable home, stable family. With all the challenges, kila familia ina changamoto, lakini I come from a stable home, na kwetu hatujui kuacha mke. Hatujui kuacha. Sasa okay, basi labda nimeachwa. Kwani nimeachwa wapi? Sina taarifa. Maana ukienda nyumbani kwangu, mtu kitoka kwenye huduma hiyo ya huko, ukija nyumbani kwangu utamkuta mama yuko nyumbani. Anaenda kusuka, anatuma bill, nalipa. Anapokuja anatuma message, kama siko nyumbani anapokelewa SGR ama airport, anarudi nyumbani, anakula chakula changu, anaoga maji yangu, anatumia sabuni yangu, anafanya kila kitu pale nyumbani. Sasa ameachwa wapi? Mtu anaachwa analala chumba kimoja na wewe? Acheni mambo ya kipumbavu nyinyi. Sitafute kuchafua huduma. Nimejenga huduma kwa hela nyingi mno na kwa neema kubwa sana. Mungu amefanya miracle za ajabu sana kupitia neema ndio beba. Leo niko Afrika Kusini, watu wanasaidika vibaya mno. Sasa ninaona pia kuna maaskofu fulani ambao ni kama madalali. Yaani wanatumia kutembelea upepo. Panapotokea issue yoyote, simameni, rekebisheni, nyoosheni. Kuna mtu mmoja anachafuliwa, simameni, wekeni sawa. Sasa mnatetea upande mmoja, mnaharibu upande mmoja kwa makusudi tu ya nia zenu mbaya tu. Huwezi kumwangusha Nick Shaboka. Nimesema na ninasema tena, lile kanisa halitafungwa, madhabahu ya moto patajaa mpaka patatapika hadi nje. Hakuna mtu anaweza akamnyamazisha Nick Shaboka, hajazaliwa. Kwani ngoja niwaambie na nasema tena, hata kama shetani angeacha kushambulia watu wote duniani aje kumshambulia Nick Shaboka peke yake, bado nitasimama na bado nitafanikiwa. Kwa hiyo hivi mass propaganda hivi si vinini hivi vi message vya ushenzi tu mnatuma, nikiposti mnatukana watu wachache, mmefungua account fake, hamuathiri watu. Yaani kuna watu mnatukana ndio wanatuma hela kutoka Uingereza. Wewe unachafua, unaandika utumbo, ndio mtu anatuma pesa kutoka Marekani. Hapa kuna mwanangu ananiambia baba, unarudi lini nikukatie tiketi? Leo unaweza ukamwangusha Nick Shaboka. Wewe unajua nimekutana wapi na Mungu? Kipindi niko kwenye mifungo ya siku 7 dry, napiga siku 120, natembea kwa mguu nikiomba, kukusanya watu, kuita watu, ulikuwepo? Au nafikiri neema imetokea tu hewani kwamba nilikaa nikaamka? Mimi sikujiita. Alafu pia mimi sio mchungaji njaa. Wa kufikiri kwamba ukiwazuia watu wasitoe sadaka nitakufa njaa. No, mimi ni mfanyabiashara. Mimi naweza nikakaa zikaingia milioni kadhaa za kutosha tu. Nimekaa sifanyi kitu. I'm telling you, I'm a business person. Sio njaa. Kwa hiyo usidhani kuongea unaongea kwa watu huku unaongea utumbo, unaenda huku unaongea utumbo, unachafua chafua. Sikia, hata ukiondoa watu wote nilionao, watakuja wapya. So you cannot break me. You never made me. Huwezi kumwangusha ambaye hukumtengeneza. Kwa hiyo kama mtakata hii video isambae na muongee mengine, ongeeni. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu wenye nia ovu ambao anayewatuma ninamjua, na malengo ambayo anayo, na ameshasema usoni kwangu kwamba ataangusha huduma ya madhabahu ya moto, kwamba watahakikisha da hakuna kanisa. Na sasa hivi ukienda kanisa unashangaa, ni kama kunatengenezwa vita kati ya mimi na branch yangu. Yani kunatengenezwa vita kwamba mtu akitoka huku unamuona yuko kule, alafu anaongea huku anasema what nonsense is that?
What nonsense is that? What nonsense is that? Kwamba sasa kuna vita kati ya branch hii na branch hii. Ni mambo ya kijinga. Lakini kumbukeni hayakuanza leo. Mtu yoyote anaweza akaingiwa na pepo wakati wowote. Angalia Luka 22. Luka 22. Luka sura ya 22 na mstari wa 3. Anasema shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Yuda akiwa amekaa siti moja na Yesu. Yuda amekaa siti moja na Yesu, wanakula chakula pamoja, akavamiwa na shetani akiwa na Yesu. Itakuwa leo tu mtu anatembea hivi mwenyewe mwenyewe, asivamiwe na pepo na kuanza kupinga kazi aliyojenga mwenyewe. Mtu ataweza akavamiwa na shetani anytime. Sasa jambo la kufanya ni kumsaidia, sio kuendelea kumpigia makofi huku mtu anapotea. Sio kunini, sio kuendelea kunini, kupiga makofi wakati mtu anazidi kuumia na kupotea. No, mtu anaweza akaingiwa na pepo anytime. So what you do, you help them, you bring them back. Anasema ninyi wa rohoni mwarejeze kwa upole. Right? Ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16, umeona wameshakuja hawa account fake hawa. Account fake wamekuja sehemu ya hao malaya waliopewa kuchafua Nick Shaboka kwamba anapotokea tukaneni. Kuna mmoja hapa anajiita Sweet, anajiita nani huyo? Nimepin comment yake huyo. Nitawapini hapa leo malaya wote ambao wamepewa kazi ya kumchafua Nick Shaboka popote anapotokea. Huyo anajiita Sweet 6, Sweet 16 2025. Ni anamweka picha ya mtu wa Kenya. Ukienda hii ni account fake. Na ukiona hapa anasema hii vita itaisha tu. Rose ana hekima sana na anaheshimika sana, yataisha kwa hekima. Unaona, wanakuja kutengeneza kama kuna ugomvi kati ya Nick Shaboka na Rose Shaboka. Ugomvi wa nini? Mtu anaweza akagombana na mke aliyemuoa, mtu aliyemzalisha. How do you fight the mother of your children? Wewe unafikiri mtu anaweza akapigana vita na Nick Shaboka akasimama kwamba mimi niamue? Sikia, mimi nimezaliwa na baba ambaye ni shujaa. Baba yangu alikuwa sio mkorofi, sio mchokozi, ila ukimzingua anaacha kila kitu, anashughulika na wewe tu, akiamka asubuhi mpaka analala usiku. Na hiyo kitu nimerithi mimi. Mimi nikiamua kudili na wewe naacha kila kitu, nikiamka nikilala ni wewe tu, huwezi baki salama, you cannot. Kwa sasa hawa ni sehemu ya hao malaya wachache waliopewa kazi ya kutengeneza account fake. Kila nikipost kitu wanatukana, wanashambulia na wameficha sura, hawajinini, hawajionyeshi wazi. Okay, twende kwenye maandiko, achana na hizo takataka. Mathayo 16 mstari wa 13 tunaona Yesu akafika pande, tusome kidogo. Mathayo 16 mstari wa 13 anasema Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo manabii. Akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simoni Petro anajibu hapa anasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ha? Okay? Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18, nami nasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. 19 anasema, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Utakalofunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa Na mbinguni. Yesu akasema, Petro, hii kitu umesema hii ni Mungu amekusemesha. Right? Haya, tuangalie tena kidogo tu chini, mstari wa 21. Siku hiyo hiyo kwa mbele hapo. Anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake na kuwaambia, imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Anasema 22, Petro aliyefunuliwa na Mungu pale mwanzo, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Angalia 23, akageuka, Yesu anageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Yule yule ambaye huku juu amejazwa na Roho wa Mungu akasema we ni mwana wa Mungu. Mtu huyo huyo Mtu huyo huyo hapa chini anaingiwa na pepo. Mtu huyo huyo anaingiwa na pepo. Sasa mtu kutumiwa na Mungu haimaanishi ya kwamba hawezi kuvamiwa na pepo akikaa vibaya. Unaweza ukatumika na mafuta ya utisho kabisa na kidogo hivi ukafungua mlango, pepo zikakuvaa kabisa, anytime, same person. You understand? Ndio maana tunaambiwa kwenye Efeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Give no room to the devil. Wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo wanangu, lengo lililopo sio kumshambulia Nick Shaboka. Lengo lililopo ni kufunga huduma ya madhabahu ya moto Dar es Salaam na isiweze kuendelea kabisa mahali popote duniani. Lengo lililopo ni kumpoteza Nick Shaboka kwenye ramani ya dunia, kitu ambacho hawajui. Haujamuita Nick Shaboka, na kwa sababu hujamuita huwezi kumwangusha. Huwezi kumwangusha. Huwezi kumwangusha. Kwa hivyo endeleeni kufocus, tufanye kazi ya Mungu. Hatuna timu baba wala timu mama. Mimi nafanya kazi ya Mungu. So baada ya leo sitasimama mahali popote kutoa maelezo yoyote yale, wala sifanyi mahojiano na peji za udaku. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mi kama ukisikia nahojiwa angalau ni BBC, BBC, CNN Swahili ama Clouds Millard Ayo. Mimi siwezi kwenda kuongea na peji za udaku. I'm not that small. I'm not that small. Siwezi nikahojiwa na peji ya udaku. I cannot do that. Unaona? I cannot do that. Siwezi nikahojiwa na peji ya udaku. No, I'm too big for that. Mimi ni baba. Na kama ni baba kuna heshima nimeweka na ninaitunza. Kwa hiyo ukakuta eti mimi nimekaa na mtu wa peji ya udaku tunafanya mahojiano. Kama ukiona mtu wa peji ya udaku utasikia tu amekuja amechukua kitu nilichoongea mahali ameenda ameshare. Lakini sio eti nafanya mahojiano na peji ya udaku. I cannot do that. I'm too big for that. Na nina focus kubwa na nina mambo mengi ya kufanya mwaka huu. Kwa hiyo wanangu,